Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Mori kutoka katika taasisi ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la Kiswahili na katika mada isemayo vitendawili. Katika sura hii utajifunza kutega na kutegua vitendawili. Pia utaweza kuvihusisha vitendawili hivyo na vitu vilivyomo katika mazingira yanayokuzunguka. Kabla ya kuanza, kuna maswali ya kufikiria. Fikiri, unaelewa nini kuhusu vitendawili? Swali la pili, umewahi kutega na kutegua vitendawili? Na swali la tatu, je, kuna uhusiano kati ya kitendawili na jibu lake? Au ni maswali ya kufikiria kabla tuweza kuanza kipindi chetu au tuweza kusoma ufahamu wetu. Na baada ya hapo tutaweza kuangalia ufahamu wetu ambao unahusu mtego wa vitendawili. Tunataka kusema kwamba nzige, panya na kiwavi walikuwa marafiki wanaoshirikiana kwa mambo mengi mabaya. Mara nyingi viumbe hawa walivamia mashamba ya binadamu na kufanya uharibifu wa mazao. Walileta kero kubwa. Binadamu alifanya mbinu nyingi ili kuangamiza viumbe hao, lakini mbinu zake hazikufua dafu. Siku moja mzee Ngedere alikwenda kwa binadamu kuomba kazi ya kuwaangamiza nzige, panya na kiwavi. Aliomba kazi ya kuangamiza nzige, panya na kiwavi. Binadamu alicheka sana kwa kumdharau mzee Ngedere. Mzee Ngedere akasema, usinicheke, ninaweza kuwakamata na hata kuwaangamiza viumbe wale waharibifu kama utaniamini. Binadamu akamjibu, mimi nimehangaika miaka nenda miaka rudi, sijaweza kuwakamata. Wewe utawezaje na uzee wako? Mbona unakata tamaa? Hujui kama uzee ni dawa? Na kwa baada ya kuwa mzee Ngedere kwenda kwa binadamu na kuweza kumwomba kwamba aweze kumsaidia kuweza kukamata wadudu hao waweza kufanya uharibifu katika shamba lake, binadamu aweza kucheka sana kuweza na kumwambia Ngedere kwamba yeye na uzee wake anaweza kufanya nini? Lakini Ngedere alimjibu kwamba kwani hujui kwamba uzee ni dawa? Nataka kusema kwamba mimi ninawajua viumbe hao, hupenda sana mafumbo. Nitawakamata kirahisi sana kwa mtego wa vitendawili, Mzee Ngedere alieleza. Tuna kwamba baada ya mzee Ngedere kumwambia binadamu kwamba hajui kwamba uzee ni dawa, anaweza kumwambia kwamba yeye anajua viumbe hao vizuri sana na anajua kwamba wanapenda mitego na atawatega kwa mtego wa vitendawili. Mzee Ngedere ndiye alivyomweleza binadamu hivyo. Utahitaji malipo gani? Binadamu aliuliza. Mzee Ngedere akamjibu kuwa atajilipa kwa kuchukua mazao anayotaka shambani kwa binadamu. Na baada ya kuwa ameshakubaliana mzee Ngedere pamoja na binadamu, binadamu aliweza kumuuliza mzee Ngedere kwamba baada ya kukamilisha kazi yake ya kuweza kuwakamata viumbe hao, je, atahitaji malipo gani? Lakini mzee Ngedere aliweza kumjibu binadamu na kumwambia kwamba yeye ataweza kujilipa mwenyewe kuchukua mazao atakayoyahitaji kutoka katika shamba la binadamu. Binadamu alimruhusu mzee Ngedere. Mzee Ngedere akaandaa tangazo kuwa kutakuwa na shindano la kutegua vitendawili. Aliahidi zawadi ya shamba na ghala la chakula kizuri kwa atakayetegua kitendawili chake kwa usahihi. Nzige, panya na kiwavi walipata tangazo hilo wakiwa wamejibanza mafichoni. Nzige akawauliza wenzake, rafiki zangu, hivi mnaujua utamu wa vitendawili? Kiwavi akajibu, Mimi naujua vitendawili ni vitamu kuliko hata chakula. Twendeni nikawaoneshe uhodari wangu wa kutegua vitendawili. Na kwa baada ya nzige, panya na kiwavi kuweza kusikiza tangazo lile, waweza kuulizana kwamba je, wanajua vitendawili? Je, wanajua utamu wa vitendawili? Kiwavi alijibu na kusema kwamba vitendawili ni vitamu kuzidi hata chakula. Kwa hiyo kushauriana na kusema kwamba waende wakaone uhodari wa kutegua vitendawili hivyo. Panya naye hakuwa nyuma, akasema hilo shamba na ghala lazima nivipate mimi. Nitafaidi utamu wa vitendawili na nitajipatia ghala la vyakula vizuri. Hebu tusiandike mate na wino ungali upo. Twendeni tukashindane. Kiwavi akahimiza wenzake, wote wakachapa mguu kuelekea kwenye jukwaa la kufanyia shindano. Wanyama na wadudu wengine walipowaona panya na wenzake wakiingia ukumbini kwa mbwembwe, waliwashangilia kwa nguvu. Akina panya wakajipanga nyuma ya na kuwa wa mwisho mwisho ili vitendawili vigumu zaidi viishe. Kipepeo, nyoka, nyuki, ndege na mjusi ndio waliotangulia. Tukiona hapa, huu ni mzee Ngedere akiwa amekaa jukwaani, na hawa ni wanyama waliokuja kushiriki katika shindano hilo la kutegua vitendawili. Na hapa kuna kiwavi, panya, kuna kipepeo, nyoka, kunguru, nyuki na wanyama wengine wengi kama kiwavi. Tunaona kwamba wanyama hawa wenyewe ndio walikuwa wa kwanza kuweza kujipanga, na panya na wenzake waweza kuwa wa mwisho, ili waweza wapanga kutegea ili vitendawili vigumu viwe vimepita, ili wenyewe wakifikia waweze kupata vitendawili vyepesi. Wote wakashindwa kutegua vitendawili. Tunaona kwamba kipepeo, nyoka, nyuki, ndege na mjusi wenyewe ndio waliotangulia, na wote wakashindwa kutegua vitendawili vya mzee Ngedere. Hatimaye ikawadia zamu ya kiwavi aliyejinyonga nyonga kwa madaha, akapanda jukwaani na kusubiri kitendawili. Kitendawili, mzee Ngedere alisema. Kiwavi akajibu, tega. Nikikutana na adui yangu na nyong'onyea, nipatie jibu na namna na maana yake. Na kama baada ya kiwavi kuweza kufika pale jukwaani, aweza kupewa kitendawili kilichokuwa kinasema, nikikutana na adui yangu na nyong'onyea. Na mzee Ngedere aweza kumtaka kiwavi aweza kutoa jibu na pia kuweza kutoa maana ya kitendawili hiko. Mzee Ngedere alitega. Kiwavi alichemsha bongo akajibu haraka bila kupoteza muda. Jibu lake ugonjwa. Maana yake ni kuwa ugonjwa umefananishwa na adui. Ugonjwa ni adui mkubwa wa viumbe. Binadamu akikutana na ugonjwa anakuwa mnyonge. Hata sisi viumbe wengine vivyo hivyo. Mzee Ngedere akamwambia, umepata. Panya alisogea akarukaruka kwa mikogo jukwaani. Mzee Ngedere akamtegea kitendawili chake. Adui tumemzingira lakini hatumuwezi. Panya akajibu, jibu lake ni moto. Maana yake ni kuwa joto la moto litawapata na kuwaweza hata mkiwa wengi kiasi gani. Moto umefananishwa na adui ambaye watu wamemzunguka kana kwamba wanamshambulia. Mzee Ngedere akamwambia pia amepata.
Baada ya panya kupata kitendawili, nzige akawa wa mwisho kutegua kitendawili chake. Mzee Ngedere akatega akisema, ukumbuu wa babu mrefu. Nzige aliyeinuainua mabawa yake kwa mbwembwe na kutoa sauti ya ti ti ti, kisha akajibu njia. Maana yake ni kwamba njia ni ndefu kama ukumbuu. Kitendawili hiki kinafananisha urefu wa njia na mshipi. Mzee Ngedere aliwapongeza marafiki hao watatu kwa kutegua vitendawili na kuvipatia maana zake kwa usahihi. Akawaomba waende kwenye chumba cha mapumziko ili wasubiri hatua ya pili. Waliingia kwenye chumba kilichoandaliwa chakula kizuri, wakaanza kula. Siku za mwizi ni 40 na ujanja mwingi mbele kiza. Walipogutuka wakajikuta wamekwisha fungiwa humo. Huku nje binadamu akawatazama kwa dhihaka, wakadhani ni kiini macho. Kumbe mzee Ngedere alikuwa amekula njama kuwakamata kwa hila, na hilo lilikuwa gereza la waharibifu wa mazao. Akufae kwa dhiki ndiye rafiki. Na kweli binadamu alimshukuru mzee Ngedere kwa msaada wake. Mzee Ngedere akarejea mlimani, ingawa wakati mwingine huenda kwenye mashamba ya binadamu na kula mazao. Hufanya hivyo kwa ajili ya kuchukua malipo yake. Na baada ya hapo tunafikia mwisho wa kisa chetu, na tutaangalia zoezi kwa ufupi ambayo tutakuwa tukamilishia somo letu kwa siku ya leo. Swali la kwanza linasema kwamba nzige, panya na kiwavi walivamia mashamba ya binadamu ili kufanya nini? Swali la pili, binadamu alijaribu kuangamiza panya na wenzake kwa muda gani bila mafanikio? Swali la tatu, kwa nini binadamu alimcheka mzee Ngedere aliposema anaweza kuwakamata akina panya? Swali la nne, taja zawadi mbili ambazo mzee Ngedere aliahidi kumpa mshindi wa kutegua vitendawili. Swali la tano, kwa nini akina panya walijipanga nyuma ya washiriki wengine? Swali la sita, nani aliyewaambia wenzake wasiandikie mate na wino ungalipo? Swali la saba, Ngedere alitumia mbinu gani kuwakamata nzige, panya na kiwavi? Swali la nane, binadamu alimlipa nini mzee Ngedere kwa kazi ya kuwakamata akina panya? Na swali la tisa ambalo la mwisho linasema kwamba umejifunza nini kutokana na hadithi hii? Na baada ya kufikia hapo tunafikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo.